We expect that. Lakini Bigi, kuna hizi story bana, watu wanazungumza mtaa, usio eh? Kwamba wanakuwepo family kabisa, yani wale family, lakini mtu mmoja anakosekana, Conboi.
Yeah.
Hebu wewe kama Sheshe, labda leo tuzungumzie hili kwamba uwepo wa project hizi mbili na kutokuwepo kwa Conboi, what's really going on?
Stori za Conboi mnazijua kila siku, kila siku mnarudia issue za Conboi. Lakini he is a man na ni kijana, umri bado mdogo. He has to make his own mistakes. Yani anachokifanya akifanya kwa sababu anakiamini. Kwa kama atakosea, atapatia, atajua ni yeye. Kutokuwepo kwake ni kwa sababu by the time tunafanya zile project yeye alikuwa hayupo Dar es Salaam. Nadhani ndo alikuwa anafanya ile Tile Dai kule, anashoot shoot Morogoro, sijui wapi, kitu kama hicho. Yeah, ila kwenye upande wa kazi hatuna shida na Conboi.
Ndio.
Ila yeye kama Kanti anavyosema, he has his own vision. Kwa hiyo unapomuingilia wakati anaamini katika kitu chake inakuwa kwa hiyo he has to go at his path and then
Yeah, actually yani nimsaidie kwa sababu mimi wote ni wadogo zangu, nimekaa nao, you understand? Na kila mmoja anapokuwa na vision yake, anapokuwa na mwingine kitaka kufanya kitu fulani mtapishana, sio, unanielewa? Lakini hawana matatizo because mimi nikikaa before Conboi hajatoa hata hizi video zake zote alinicheki.
Kabisa.
Yeah.
Conboi ni mtu ambaye kwanza hapendi simu.
Yeah.
Wengi hawajui, yani Conboi tangu mimi nakaa naye, Conboi hajawahi kuwa, yani ndoto yake ilikuwa anasemaga mimi natamani simu zife, yani zipigwe marufuku tu, yani hata yeye pia alikuwa kumchekigi inabidi umtumie email.
Email, yeah.
Yani yes.
Ana mizuka ya Ed Sheeran jamaa, miaka 7 hajashika simu.
Yeah, you understand? Yani Conboi ile, yes, ile umpate inabidi umtext kwa email.
Yeah.
Una nyimbo mtumie email, unataka mfanye naye interview mcheki kwa email.
For real.
Hapendi WhatsApp, hapendi Instagram, hapendi mtandao wowote.
Sawa sawa. Okay. Yeah.
Anachokiamini ni emails, you understand?
Oh.
Kwa hiyo sio sisi tu, hata wewe jaribu kumpigia uone kama utampata.
Yeah.
It's not easy, you understand? Because ali choose tabia namna ambavyo anataka kufanya vitu vyake na concentration zake.
It's not easy.
Yeah.
Hii ngoma ukisikiliza tu kila line ina maana yake. Yaani mimi ukiamua kuniuliza nitakuelezea kila kitu. Yaani ina kila line na country nataka kufanya kitu gani. Kwa hiyo sometimes unajua watu wanapenda vitu virahisi kwa sababu vigumu vinafikirika sana.
Yeah.
Lakini pia nimegundua hata virahisi pia katika kupenda kwetu tushazoea kuona chukulia poa kwa sababu si kitu rahisi. You understand? Kwa namna ambavyo kukizingatia sababu unaona tu ni kitu rahisi bwana, hiki nakijua, fresh tu. Lakini kumbe kinaweza kukuletea message tofauti ambayo wewe hujaizingatia kwa muda kwa sababu tumechukulia kitu poa. You understand?
Yeah.
Kwa hiyo nadhani kama tutapata time kama ambavyo tumekuja, tutasikiliza afu mtanielewa kile ambacho nataka kusema.
Yeah. Si ndio eh?
Yeah.
I don't know, kwa sababu naizingatia pia time yako, labda maswali mawili ya mwisho utampiga moja afu na mimi nitamaliza na moja la kizushi, au sio bana eh?
Okay. Ya kizushi lazima yawemo, unaambia. Man is stay word.
Yeah, so design hiyo. So swali moja bana kwa
Yeah.
Naanza naye.
Country Boy.
Okay, sawa.
Yeah.
Country, nimejaribu kupitia pitia hapo kwenye Insta yako.
Yeah.
Kuna baadhi ya picha za zamani umezifuta bana hapo hivi.
Zote.
Kwa nini?
Because niko speedy now.
Speed. Yeah, nimeona nani posti ya kwanza kabisa huku hivi ni ya ngoma hiyo ya Speed.
That's powerful.
Yeah, exactly. You understand?
Sababu ndio hiyo. Okay, sawa. Mimi niongezee tu swali lingine hapa hivi.
All right.
Yeah, wakati yuko Konde Gang pale kipindi hicho bana.
Yeah.
Yeah, kuna wakati Konde Boy aliwazawadia gari. Na baada ya kutoka kuna stories zimekuja kuja bana hapa, sijui Country Wizzy baada ya kutoka gari imechukuliwa na issue kama hizo. Kuna ukweli wowote kuhusiana na hilo?
Yes, gari imechukuliwa. Naomba unisaidie kuwafikishia wananchi taarifa. Nimechoka haya maswali.
No, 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 no more crown. We are now on a BMW.
Umeona bana?
Nimechukuliwa gari, lakini pia nina gari.
Yeah.
Na actually nilikuwa na magari before. Mimi nina gari mbili.
Yeah.
Nina Noah na hiyo BMW ambayo nimechukua nyingine.
Sheshe bana.
You understand?
Yeah.
Ila ni sawa sawa ukiingia Manchester United, jezi utakaovaa ni ile na nembo ya Manchester United.
BMW.
Ukienda Real Madrid, utapigwa bwin, utapigwa sijui manini nini.
Yeah.
You see the difference, you understand? Kwa hiyo ukiondoka unaacha ile jezi, unachukua jezi nyingine.
Yeah.
Sasa nimevaa jezi BMW, my brother. Yeah.
Umeona bana?
Exactly.
Hivi kwenye vile vieni pia ulikuwa na chako pia eh? Vile vieni vya Konde.
Yes. Nilikuwa nayo lakini nilirudishaga muda before.
Ah, okay.
Yeah. Sikuwaga nayo muda.
We are into gold now, not silver.
Nice.
Yeah.
Kwa nini mambo yamebadilika? Eh? Sasa hivi kwa nini mambo yamekuwa mazuri zaidi? Noma. Haina noma. By the way, brother yako bana tunasikia tetesi bana yuko na Zuchu. Diamond, au sio? Eh? Swali la kizushi, si ndio? Kwa mfano kama ni kweli wewe kama Country Boy una bless kwamba brother bana fresh, yani ni kitu fulani poa tu pale inabidi akae kwa mtoto Zuchu, ama kwako wewe ina
Mtoto Zuchu hatari.
Si ndio eh?
Mimi naomba
Kwa ushauri wa kiwanaume, unajua hujaongelea muziki hapo.
Eh.
Kwa ushauri wa wanaume
na
Yeah.
hata mimi Zuchu.
naomba nitoe siri, yani kama kweli yupo na blow basi tutamwacha, ila kama yupo naye tutadili naye.
Eh.
Zuchu mtoto bwana.
Eh.
Mtoto ndugu yangu. Mimi kuna jicho la tatu namuona.
Si ndio eh?
Yeah.
Sawa, la mwisho, zipo story pia kwamba Harmonize akiwa na baby mama wake Brianna, ilikuwa kuna ubize fulani mwingi sana kwamba analihandle penzi kiasi kwamba kazi zinashindwa kwenda. By the way, wewe ushatoka. So unaweza labda ukaclear tu hii kwamba kuna ukweli kwamba jamaa uoga yuko busy sana akiwa kwenye mahusiano tofauti na vile ambavyo tunatamani kazi kuona za wasanii mbalimbali zinatoka.
Kwangu mimi sina uhakika nitajibu kitu gani, ila what I know is mimi mara nyingi sana hata ufanyaji wangu wa kazi pale nilikuwa naenda kama nina kazi.
Yeah.
Yani the way ambavyo mimi nilivyokuwa nafanya kazi zangu, naamini ile ni ofisi, ile sio maskani yangu. Hata mimi kwenda kwa mtu siwezi tu kuwa nashinda huko. Kwa hiyo na naamini mimi pale sifanyi tu kazi na Konde Boy, mimi nilikuwa nafanya kazi na management. Kwa hiyo hata masuala ya mimi kazi zangu zilikuwa ziendi, nitaongea na management.
Yeah.
Harmonize pale sisi kwetu alikuwa ni msanii mwenzetu, japokuwa yeye ndio mwenye record label, mwenye kampuni, lakini pia alikabidhisha kampuni kwa watu. Ni kama mimi sasa hivi nimeamua kujitengeneza kama kampuni, lakini kampuni lazima iendeshwe na watu, na watu ndio hawa kina Sheshe, kina Jimmy, kina Mr.
Yeah. Mm. Yeah.
Cadet, watu kibao nyuma yake, you understand?
Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na deal na uongozi tu, hata kama yeye akiwa busy, because yeye pia ni binadamu. Ukisema muangalie muda wote utachanganyikiwa.
Yeah.
Mimi mwenyewe pia kuna muda nahitaji kufanya vitu vyangu, you understand?
For real.
Yeah.
For real, man.
Okay, la mwisho hapa au unamalizia?
Let's go, let's do it, let's do it, let's go, let's go.
Me, I'm good.
Let's go, let's go.
Okay, sawa.
Yeah.
Tumeona hapa hivi Afro East Carnival ya list ya wasanii ambao wataperform kwenye tamasha hili imetoka bana.
Yeah.
Lakini Country Wizzy hatujamuona hapa. Aje labda alikuwa anawacheki kuconfirm au labda hajakucheki kabisa kwa upande wako?
Management.
Management.
Nadhani mimi sihusiki sana kwenye masuala ya simu.
Okay.
Yeah.
Mm.
Issue nao ni biashara.
Kibiashara.
Ah, ni business, eh?
Ameshajibu hapo hivi manager.
Yeah. Jimmy Genie, my brother, appreciate.
My G. It's all about money, you know.
Noma sana.
Lakini hata hivyo nasafiri soon.
Hamna hata kuwepo bwana.
You understand? Sio hapo Tanzania.
Yeah.
Yeah, by the time nitakuwa niko nchi za nje kidogo.
Muda wa show hiyo atakuwa hayupo. Surprise, surprise.
Yeah.
Okay, for
Nchi za nje tu. Hata Kenya, Kenya si nje jamani. Nchi za nje, msiogope jamani.
lakini
Unajua
Ni nje tu hapo.
Oya,
eh?
kuna tofauti kati ya nchi ya nje kawaida
wanaloki.
Eh.
na kwa hiyo.
Nchi za nje.
Eh.
Nchi za nje, Kenya, Uganda, Burundi.
Lakini ni mambo za music, si ndio? Eh?
Yeah.
Yes.
I don't know, my brother Country Boy, I really appreciate you, man. Nimefurahi sana umetimba pande hii. I would say such a blessing.
Yes, of course, man. Big time. Hapa lazima tupitage.
2022 imekuwa poa, au sio?
You know that, you know that. Yeah, man. It's my second home too.
Yeah, for real, man. Kabisa, man.
Yeah.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.